Therefore suitable for general family viewing.
Mtazamaji, karibu kwenye kipindi Kilimo Almasi, na leo niko katika eneo hili la Kisaju katika kaunti ya Kajiado, kilomita chache kutoka Kitengela mjini. Na leo nimemtembelea jamaa mmoja, rafiki yangu anaitwa Ricky Kibet. Amekuwa akishiriki ukulima tangu mwaka wa 2022. Na mtazamaji, kuna kitu kimoja kama vijana ambapo wengi wameogopa kujitosa kwenye kilimo, lakini yeye mzima mzima mwaka 2022 aliamua ni kilimo. Sasa hapa hili ni shamba lake ambalo amekodi katika eneo hili, lakini hapa kwa sasa kipo kitunguu, kabichi, mahindi na maharage. Nitakuwa nakueleza mengi zaidi kuhusiana na hili, lakini naandika kwa mate, ningependa tupate wino wenyewe kwa sababu Ricky ni naye hapa ndani ya shamba na anifahamishe ni vipi aliamua kulima na hasa kama kijana. Je, changamoto kwa vijana ambao wanataka kujitosa katika ukulima ni ipi? Atakuwa anatufahamisha kina zaidi. Ungana nami kwa sasa. Kibet, mambo vipi?
Poa poa, karibu.
Nuko kazini?
Nashukuru, napambana kidogo.
Bila shaka kazi nzuri sana naona. Kitunguu karibu mbili hivi.
Yes.
Aha. Hebu nieleze ulianza vipi?
Mwaka wa 2022 tukaona ni vizuri kama vijana kujituma, na kilimo biashara ni kitu ya maana kulingana na zile enzi zetu za kitambo, wasee walikuwa wanafanya ile ukulima tu ya kutegemea mvua, lakini sasa mimi nalima huku Kajiado and usually inakuwa na joto mingi, so huwezi kutegemea mvua.
Naam.
Mvua inakuja kama maybe mara twice in a year, so inakuwa ni vigumu sana kufanya ile kilimo biashara yenye unaweza kuleta faida. So sisi mimi nikaamua nifanye ile inaitwa drip irrigation. Drip irrigation ni ile ya kumeiona hapa yenye unafungulia maji without kutegemea mvua yenyewe.
Bila shaka kila biashara kuanza si rahisi, inakuwa na ugumu wake. Wakati mlianza hapa ilikuwa ni kichaka.
Kabisa.
Mlianza namna gani?
Mwanzo tulitembelea rafiki yetu mmoja alikuwa ashaanza kulima, tukaangalia ile kazi yake alikuwa anafanya, tukaona ni tukakuwa na ile motivation, tukasema hata na sisi tunaweza kujaribu. So tukatembea tukaangalia shamba ilikuwa kichaka kabisa. So tukaanza na kufanya ile clearing ya zile shrubs, tukazikata, tukaleta tingatinga, tukalima, tukaanza na ekari moja mwanzo, tukiendelea hivyo hivyo, kwa sababu ile laying down irrigation ni expensive, ni pesa, ni gharama ya juu sana. So tulianza pole pole in phases mpaka sasa tumefika 5 acres na tunaelekea ile ya 10 yenye nilikuambia awali.
Bila shaka mimi nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na ndo sababu leo nikaamua kukutembelea.
Karibu.
Kazi nzuri ambayo unafanya nzuri sana. Na mwanzo hichi ni kitunguu na kitazama kuanzia hapa mpaka mwisho na kisha kuna upande ule mwingine. Hebu nieleze njia ya kupanda kitunguu na pengine kwa nini ukaamua kitunguu wakati huu?
Kitunguu iko na soko tayari, hata hatuwezi we can never meet the demand ya ile soko iko, na kitunguu gharama yake iko chini ukifanya comparison na zile mimea zingine, na pia ile faida iko afadhali kushinda zile zingine. So tukaona kitunguu ni ile tunaweza kuanza nayo. Pia tuko na mimea zingine kwa shamba.
Upanzi wa kitunguu unafanyika namna gani kuanzia pale kwa nasari mpaka wakati wa kuvuna?
The first step yenye unachukua kwanza, unaenda unatafuta ile mbegu dukani, unaleta, unatengeneza ile nursery, unatengeneza beds, alafu unaweka zile mbegu umenunua siku 45. After 45 days una transplant sasa, kama sasa venye inatoshana, kama ikishapita 45 days imetosha kuhamisha. Sasa ikishamalizika huko unahamisha, 3 months itakuwa tayari. Itakuwa tayari kwa kuharvest.
Na unajua kidogo ningependa tutembee tembee, tunaweza ruka.
Tuweza.
Unaishi Nairobi lakini shamba ni huku Kisaju, mbali sana na Nairobi.
Sana.
Kumanage hii shamba kwa mbali inakuwa namna gani?
Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wakulima, kwa sababu kama huwezi kuwa hapo karibu kuangalia venye kazi inafanyika inakuwa ni changamoto, lakini niko na mtu anasimamia hapa mwenye kila siku atanipea ile kazi imefanyika namna gani. Nikipata nafasi pia katikati ya wiki najaribu nifike, lakini Saturday niko na full time, ninakuwa hapa kwa shamba kutoka asubuhi mpaka jioni kabisa.
Kila Jumamosi. What is your inspiration?
Inspiration ya kwanza ni kuambia vijana inawezekana, so that usikuwe tu unategemea ile unasema wacha niajiriwe na serikali ama wapi. Yetu kulima iko na faida. Nilikwambia mwanzo, ukifanya good production for 1 acre of onions inaweza kupatia pesa mzuri. For 1 acre unaweza pata kama kilo 10,000 kilos per acre. So ukifanya ile hesabu yako na ile bei ya sahi inaweza kuleta faida kubwa sana. Ingawapo pia kuna changamoto kwa hiyo miezi mitatu, lakini unaangalia ile the positive side of ukulima.
Unatumia mbinu zipi kuhakikisha kwamba Kibet unapata faida ya kutosha kutokana na ukulima wako hapa?
Ile siri kubwa ni kuhakikisha ya kwamba unafuata ile feeding program yenye tuko na agronomic support, mtu mwenye anaelewa mimea wakati umetoa kutoka kwa nursery mpaka mahali imefika. Kuna mtu anakuja kila wiki ananiambia hii kitunguu inahitaji dawa fulani, nafaa tuweke hivyo hivyo. So hiyo ndio imenisaidia kuwa na ile feeding program from the time unaweka kwa nursery mpaka sasa ile wakati imeanza kufika ile kuform ile bulb. Ikishaanza kuform hiyo bulb pia itahitaji, na sasa hii umetupata kama tunafanya top dressing.
Na kuna kitu tunaita intercropping, kuna intercropping, kuna rotational cropping.
Yes. Yes.
Ni mbinu gani ambayo unatumia hapa kwenye shamba lako sana sana?
So ukifanya one crop itakuwa vigumu sana because kuna zile heavy feeders na zile zenye huwa haichukui nutrients mingi sana kwa mimea. So ile tutafanya, tuko na mimea zingine kama cabbage na French beans, hawa watu wanaitwa mishiri, na hiyo inatusaidia pia kufanya ile rotation, and then pia inatusaidia kutengeneza mchanga vizuri ikuwe sawa wakati unapanda mimea ingine iko sawa.
Baada ya kutoa kitunguu hapa, pengine nini kingine ambacho kama unazungumza na mkulima ama mtazamaji ambaye anataka sana kufanya kilimo na hasa cha kitunguu na awe successful, nini ambacho pengine baada ya kutoa kitunguu nafaa kupanda ili mchanga uwe na ile rutuba yake endelee kusalia pale?
Ukishatoa kitunguu unaweza kuamua kufanya cabbage ama French beans, ndio itasaidia pia ile rotuba ikuwe sawa.
Kwa nini hizo mbili?
Hizo ni sio heavy feeders. Yaani huwa haichukui nutrients mingi sana kwa nini kutoka from the soil.
Na pia nafikiri mishiri na haina nitrogen, eh?
Yes.
Inaweka nitrogen kwenye mchanga sana. Sasa kuna swali lingine ambalo ningependa kukuuliza. Naona kwamba katika shamba lako nimegundua kwamba kuna mahindi yamezingira shamba lako lote. Pengine maana yake ama faida yake ni nini?
Maana ya mahindi vile umeona tumetembea kote, hiyo ina act kama windbreakers. Inasaidia ile upepo isikuwe mingi. Naona hapa Kajiado ukiangalia huku kote hakuna miti. Sasa mahindi inasaidia sana kama ile upepo isikuwe mingi, kama umepanda zile mimea inaweza haribiwa na ile upepo, kama kitunguu ikikuwa ile early stage ama mishiri. So huwa inasaidia sana kama windbreakers.
Aha.
Na pia ni chakula, tunaweza nitakupatia zingine uende nazo. Unaona?
Bila shaka. Naangalia kitunguu chako kizuri sana, maana ni kingi tena naona hapo mapato yatakuwa mazuri.
Nashukuru.
Lakini kando na hilo ni kwamba kutokana na mvua ambayo imenyesha nyingi sana, naona kitunguu kimeanza kukauka huko juu, katika tips zake zimeanza kukauka. Hii huwa ni kutokana na nini?
Hii ni ile mimea ya mvua imekuwa kubwa na baridi. Sasa hiyo maji Huwa drainage huwa unaona hapa imeweka maji mingi.
Kukuwa na water logging, eh?
Yeah, water locking. Sasa hiyo ndio itaharibu ile roots juu maji imekuwa mingi.
Maji kwa hivyo inaanza kuwa yellowish na inaanza kukauka huko juu.
Yes. Lakini tunajaribu sana kufungua zile sehemu yenye inaweza pitisha maji katikati ya mimea ndio iweze isikuwe na ile effect kubwa, lakini bado iko na nafasi ya
Na kukua vizuri.
kukua vizuri, maana hii kitunguu ukiona hapa bado iko na one month, mwezi mmoja ingine ndio tuweze kutoa.
Sasa na kama ilivyo hivi sasa hivi, hii ni miezi mingapi?
Hii ni miezi 2 sasa.
Miezi miwili. Kwa hivyo kama wewe ni mkulima na mpanzi wa kitunguu kwa mfano, ili useme kwamba nimeanzia mwanzo kupanda hadi niende sokoni, inachukua miezi mingapi?
Miezi 3.
Miezi 3.
45 days pale kwa nursery na uongeze zingine 2 hapa ukishahamisha kutoka kwa nursery.
Aha.
So tuseme miezi 2 na nusu, miezi 3, sorry, miezi 3.
Miezi 3.
Utakuwa tayari.
What are the best conditions za kitunguu?
Good air conditioning, mchanga ikue ni haijafungana sana na pia isikuwe imepata maji mingi. So the best is good drainage and good soil yenye haijafungana sana ndio iweze ikifika ile stage ya kubulb itakuwa na nafasi kubwa ya kutengeneza ile viazi.
Aha. Vitunguu vikubwa.
Yeah, ikuwe kubwa.
Na pia kuna kingine ambacho ningependa ueleze mtazamaji wetu, manake naona kwamba kitunguu kimepandwa, kuna jinsi ambavyo mmetengeneza shamba lenu. Utengenezaji wa shamba la kupanda kitunguu inafaa kwa namna gani? Naona umepanda katika mahali ambapo ni raised, na pia upana wake inafaa kwa kiasi gani?
Mita 1. Usually inaweza kuweka mita 1 na kuiraise. Sababu ya kufanya ile raising tumefanya ni ile nilikuambia hapo awali, nisaidie maji isifunike ile mimea, ipate nafasi yenye maji inaweza kupita ndio isiharibu mimea.
Aha.
So ile sababu kubwa ya kuinua bed ni kusaidia ile drainage.
Na pia kuipa nafasi na mchanga mwingi ili vitunguu viweze kukua.
Yes, kweli.
Aha. Na spacing ambayo inafaa kuwa katika kitunguu kimoja hadi kingine katika row inafaa kuwa kiasi gani?
Inafaa ikuwe 7.5 kutoka mmea moja hadi nyingine.
Katika row.
Yeah, alafu hiyo itasaidia, unajua hii nini kitunguu inakuwa. So lazima ikuwe na nafasi kubwa iweze hiyo kitunguu yenyewe iweze kukua kubwa kidogo. So lazima uipatie nafasi ya kutosha ndio iweze kuweka ile good size yenye unaweza pata pia pale sokoni.
Naam. Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi Kilimo Almasi. Kufikia hapo naomba nipate mapumziko mafupi, lakini kirudi basi Ricky atakuwa anatueleza zaidi na hasa akizungumza na vijana kuhusiana na ni kwa nini wanafaa kujitosa kwenye kilimo na changamoto yake kwa vijana ni ipi. Je, wajitose kwenye kilimo au la? Usiende mbali.
Kikohozi cha muda wowote, kutokwa na jasho kwa wingi usiku, uchungu kwenye kifua, afya kudhoofika, tafuta matibabu, labda ni TB. TB ni ugonjwa wa kweli, ukipimwa matibabu yapo utapona. Tibiwa ishi poa.
Anytime that you're putting on a skincare product, make sure that you're using an upward and outward motion.
Yeah, for the forehead, you normally do this outward, outward, outward. It helps to penetrate deeper inside the pores. Now,
Out of 10, how bad was the extraction process? 8.5.
Wow, it was that bad.
Enjoy up to 100% asset finance, zero processing fees, and flexible repay options through our trusted partners. Visit any Family Bank branch countrywide to learn more and get started.
Want to know the biggest story of the week? Do not worry. The Weekly Review got you covered. For in-depth analysis of politics, business, governance, as well as social issues, the Weekly Review covers it all. For well-researched, exclusive and investigative content, read the Weekly Review every Sunday in the Sunday Nation.
Jina langu ni Sanchez Mali, host wako wa Power kama Dawa.
Girl dem wenu hapa hivi, Ivriona the bad day.
Na kama unajiuliza Shujaaz TV ni nini? Shujaaz ni mbogi yako true. As in tumekama hapa juu yako wewe youthman. Tunakupeleka na rada mambo ya biz, mambo ya talent, mambo ya relationship, kila kitu unadai kujua kuhusu youthman. Kama una rada hii ni Shujaaz TV.
Kila Wednesday 10 mpaka 11 p.m. So usiwahi sahau kutune in.
Mpoa shawaambia masani ya usiku sako ni 10 to 11 p.m. kila Wednesday, sawa?
This is Shujaaz TV.
The beauty soaps I know don't give germ protection.
Dettol Skincare does. It combines the trusted protection of Dettol with 2 times moisturizers to protect my skin from germs and keeps my skin soft with a beautiful fragrance. Beautiful skin is germ-free skin.
So they tried to get him on arrival.
The fellow who shot him is ex-special branch.
Hizo pistol ni mimi nilikwenda kuchukua mpakani.
No government official attended here.
The body in the coffin, out of that shout, began to shed tears.
In fact, we wanted to see him come back to life, but he did not.
Kickstart your career journey at the Skill Up Africa 2024, happening on the 15th and 16th of July 2024 at the KICC Courtyard, Nairobi. Join us for 2 days of a dynamic event as we mark the World Youth Skills Day to explore interactive exhibitions, learn from industry experts, and network with potential employers. Gain valuable insights to boost your employability, increase your productivity, and stay ahead of the curve in today's job market. To partner with us, kindly contact Joanne at 0753 513 708 or email jmasika@ke.net.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Kilimo Almasi hapa ndani ya NTV kutoka Kisaju, kaunti ya Kajiado. Nazungumza na Ricky Kibet, kijana ambaye amejitosa kwenye kilimo. Sasa Ricky, mbona ukaamua kilimo?
Kilimo iko na faida.
Na ningependa uzungumze sana sana, wanajua kwamba vijana kama mimi wengi wao wanaamini kwamba kazi ya kilimo ni uchafu, kazi ya kilimo haina faida. Nini, mbona ukaamua kujitosa katika kilimo na kisha kilimo hichi kina faida?
Mwanzo ile motisha kubwa ni kwamba ile kuona zile successful, eh? Vile nilikwambia hapo awali, tulienda kwa rafiki yangu mwingine alikuwa ashaanza ukulima, akatupatia zile faida ama zile benefits amepitia ye mwenyewe. Tukapata ile motisha. Na pia mimi kama kijana nikaangalia ni njia gani ingine naweza pata extra money ukiunganisha na ile kazi ingine nafanya. So nikaona tufanye ile ukulima na pia kupea motisha vijana ufanye ile kilimo biashara yenye unafanya modern farming, unatumia drip irrigation ndio iweze kusaidia upate faida. Ndio kitunguu iko na faida. Kama sahii soko nafikiri sahii unaweza kupata hata kilo shilingi 200 kwa kilo.
Karibu shilingi 200. Na kwa mwaka unavuna mara ngapi kitunguu?
Sasa mimi huwa sifanyi kwa mwaka. Mi na ile nafanya ile ni continuous production.
Aha.
Ndio iweze kusaidia wakati bei iko juu, uko pale. Bei iko chini pia itakusaidia kubalance wakati ile bei ilikuwa mbaya. So ile secret ama siri kubwa kwa kulima ni ifanye ile continuous production. Ukilima once na upate maybe bei ilikuwa 100. Sasa ile wakati mwingine maybe bei imeongezeka, wewe utakuwa umepitwa. So ile siri kubwa ni kufanya ile continuous production kwa kitunguu. Maybe kama sasa unaona zingine iko kwa nursery pale, hii in the next mwezi mmoja nitakuwa nimetoa, unaweka una transplant hivyo hivyo ikiendelea. So utakuwa kwa every season ya ukulima. Hautakuwa wewe umepotea pia kwa wale nini wako, the suppliers.
Bila shaka. Soko lako unapata soko wapi? Manake unajua waweza lima lakini ukapata mwishowe walima unaenda kula.
Soko iko. Soko ya kitunguu iko kubwa sana. Hapa Kenya kwanza hata hatuja demand, hatuja meet demand. Watu sahii watu wanatafuta kitunguu, na sasa hata sahii kwanza venye kumenyesha, njia mingi huwa haipitiki. So inamaanisha mimea mingi iko kwa shamba. Shule pia watahitaji kitunguu. So the demand is very high. Soko iko, wamama wanakuja hata kwa shamba wenyewe, wanachukua kwa lori, wanaenda nazo. So unamalizana na mtu amechukua kwa shamba, ukiendelea kulima. Sasa soko iko mingi sana. Ingawaje kuna Tanzania pia wanaleta yao, lakini for the past one year soko imekuwa sawa.
Unajua kwamba pia umezungumzia swala la support system. Na ulipokuja hapa shambani nimeona umekuja na support system.
Yes.
Support system yako, manake pia nimesikia ukiuliza maswali kwa support system. Baadhi ya maswali, inaonekana support system ndio inajua baadhi ya hivi vitu vingi tu, maswali ambayo nakuuliza mengi.
Yes.
Je, mke wako amekuinspire kwa njia yote kuingia katika kilimo pengine?
In fact, yeye ndio yeye alikuwa na kitambo amekaa, naona ametuma message amesema how to make millions kwa kitunguu. So tunaangalia tukaona ni kitu tunaweza kujaribu. Sasa yeye pia ni brain, sasa ni brain behind this whole project. Ndio anaelewa mambo mingi ya ukulima. Pia yeye anatoka sehemu ya Kitale pale, pia ni wanasema ni the bread basket, huko ndio wanalima sana.
Naam.
So nafikiria yeye ndio ako behind the scenes, lakini mi ndio naonekana, but yeye ndio anachukua all the glory, but tunasaidiana na yeye kwa mawaidha na zile kama kuna changamoto tunapitia, tunajaribu tuone ni vipi tunaweza kujiinua na pia kutoa faida na pia kusaidia. We are also assisting na food security hapa Kenya.
Kweli. Na sasa maanake nilikuwa nikuuliza hilo swali, je, kuna support ambayo yote ambayo inatoka kutoka kwa serikali kwa ukulima kama nyinyi ambao mnashiriki katika kilimo kama hichi?
Sidhani. In fact, hii issue ya fertilizer juzi tu I was affected na hiyo kwanza ile GPC. Niliona hiyo expose hata nika comment nikasema mi ni mmoja wao actually sikununua, hao wenyewe walikuja, niliwatumanisha message nikamwambia niko na shamba kuko Kajiado tunaweza tumia kama demo farm. Wakaniletea mbolea tukapanda. Actually mahali tunasimama hapa tulikuwa tumetumia hiyo mbolea ya GPC na tukaweka cabbage. So hatukuwa tumeweka any other fertilizer, tukaweka hiyo miezi moja na tunaona cabbage hakuna haisongi nini, so ikabidi tumetoa hiyo cabbage, tukaenda hasara ya almost cabbage almost 6,000 cabbages. Ukifanya hesabu almost 200,000, ile gharama kubwa ilienda hapo. So sidhani kama serikali imefanya enough kusaidia wakulima. There is so much wanafaa kufanya kusaidia, na pia kukuwa na better terms in terms of kama sahii uchumi imeenda juu, production cost pia imeenda juu. So wanafaa kuendelea na ile fertilizer, ile subsidized, lakini ile wanafaa utupatie ni ile real fertilizer yenye inaweza pia kusaidia mkulima. Sio umegharamika, unalima, unaweka mimea na at the end hakuna kitu unapata, unaenda hasara.
Walisema kwamba anafidia watu, sijui kama umepata fidia.
Lakini sawa Ricky, kuna kitu ambacho katika kipindi chetu tunafanya na ningependa kidogo usiogope KRA kwa sababu watakuja.
Umeniweka on the spot, eh.
Tumesema kwamba kitunguu ukijaribu kuangalia hapa ni takriban ekari 2 kama sijakosea. Zinatosha ekari 2. Kwa mtazamaji, kwa faida ya mtazamaji ili aone faida ya kilimo, na hasa wewe si mkulima wa kitunguu peke yake, lakini kwa sababu tumefika na wakati huu umepanda kitunguu, tupigie hesabu ya kuanzia kupanda mpaka mwisho wa kwenda kwenye soko na faida yake.
Yeah, hiyo iko na pesa mingi, unagharamika kabisa. Kwa sababu kununua mbegu peke yake pale kwa duka, kama kilo 1 hivi ya inategemea ni ile inategemea ni type gani unanunua. Kuna zile zenye bei yake iko juu, ingine iko chini, lakini on average unaweza pata kilo 1 ya kitunguu ile ya kuweka kwa nursery ni around 40,000. Bado hujatengeneza shamba, hujaleta vijana wa kulima nini, kila kitu. Nafikiri inaweza kuenda hata milioni ekari 2 hivi. Na inategemea ile faida, inategemea ni ngapi pia bei soko inasema vipi. Lakini ukizingatia ile proper feeding program yenye iko, wale agronomist wako nayo, unaweza engage agronomist akusaidie ile wakati umeanza kwa nursery mpaka ile wakati wa kuvuna, ndio uweze kule realize the highest production, ndio iweze kukusaidia kwa ile gharama wewe unapitia mpaka utoe kwa shamba. So kwa ekari moja unaweza pata kutoka almost 10,000 kilos mpaka 15,000. Ukifanya bei ya sahi si mbaya.
Kama ngapi kwa mfano?
Si mbaya.
Kwa mfano
Watazamaji tu wanaweza tuambia ni ngapi, wanaweza fanya ile, wanaweza fanya
wanaweza piga hesabu. Wanaweza piga hesabu, ni sawa. Sasa hebu nieleze changamoto zipi ambazo unapitia katika kilimo?
Mingi, mingi sana. Venye nilikuambia hapo awali, production imeenda juu sana. Ile kununua mbegu, dawa, na pia kama sasa hivi venye kumekuwa kumenyesha sana, so drainage we may have kutumia kutengeneza ma drainage, pia kutumia dawa mingi wakati wa baridi. So nafikiri changamoto zingine ni ya muda, zingine ni utapambana nayo mpaka utoe hiyo viazi. So ni ya umuhimu ni kukuwa na ile ukuwe consistent. Hakuna mahali hakuna changamoto. Ukiamua hata uende ufanye kazi ya matatu ama ufanye nini, lazima itakuwa na changamoto yake.
Kweli.
Ile ya maana ni kujituma na uangalie the positive side of farming.
Zungumza na vijana ambao pengine wangependa kujitosa kwenye kilimo, unawaambiaje?
It's possible. Nakwambia nilianza kama ilikuwa ngumu sana, but tumejaribu, tulianza na 1 acre, tukiendelea 2 acres, sahii tuko 5 acres, na in the next few months tutakuwa tumehamia 10 acres. So inamaanisha ukikuwa consistent na ufanye ile proper timing ya ukulima, inaweza kusaidia. So kama uko hapo na unafikiria what to do, lakini pia usilime tu kwa sababu mwingine analima.
Analima.
Unaweza ingia hapo useme fulani alilima na aliniambia nifanye ukulima na naona nimeenda hasara. Ile ya maana sana ni ile ufanye ile research yako, ujue ni kama pia ujue ni wapi unalimia. Kuna sehemu utapata mahindi inafanya sawa, kuna sehemu zingine utapata kitunguu inafanya sawa. So you do proper research, ujue ni wapi nitapanda nini, ndio uweze kupata ile faida.
Mwisho kabisa, una mipango ya expansion pengine?
Yes. In fact, ninafurahi sana that in the next few months tutakuwa tunahamia. Tumekaa hapa kama miaka ngapi? 2022, 23, almost 2 years tumekuwa hii sehemu, na tulipata shamba ingine ya ekari 10. Hiyo ndio tunapanga tutaelekea huko tulime sana, na pia pengine tukishamaliza kuset up tutarudi tena tuone ile progress tutakuwa tumefanya kule kwingine.
Kweli. Asante sana. Mimi Ricky sina maswali zaidi.
Asante sana. Utabeba, asante.
Mimi nitakuacha uendelee.
Utabeba nini?
Kitunguu. Kitunguu.
Kitunguu bado.
Na mtazamaji, naarifiwa kwamba katika mwezi mmoja ujao order zitakuwa tayari kwa ajili ya kupeleka kitunguu sokoni. Kwa hivyo kama wataka unapeleka nje katika mataifa ya kigeni, Ricky?
Kitunguu hapana. Tuna soko ni hapa Kenya tu.
Ile tunapeleka nje ni kama French beans, na hiyo tunafanya na kampuni wale wanafanya contractual farming. Lakini kwa kitunguu soko tu ni hapa hapa Kenya.
Natumai pia rais anaona, manake ujue ni supporter wa mama mboga. Kwa hiyo mama mboga hapa ndo.
Basi tunasaidia employment iko kama wamama, saa zingine tukitoa mishiri tunachukua kama mama 20, tukipanda kitunguu pia hivyo hivyo.
Kwa hivyo unaajiri kando na kilimo unaajiri.
So tumecha sana kwanza, naachiri sana.
Asante.
Asante.
Ricky, kazi nzuri sana. Mimi naondoka na kama kawaida mtazamaji, nasema kwamba naelekea kule kwetu Machakos. Sijui kama ni huko naenda kulima ama nitabaki hapa na Ricky tuendelee na hii kazi, lakini Ricky, kama kuna sehemu nitafutie na mimi nikuje tuanze pamoja.
Sawa, karibu.
Mtazamaji, nasema ni asante sana kwa siku ya leo. Tumekuwa tukiangazia kilimo na hasa vijana ambao wanajitosa katika kilimo, na Ricky hapa anafanya kazi nzuri sana. Sasa anasema kwamba kutoka ekari 5 anaelekea kutafuta ekari 10 ambapo atakuwa anatekeleza ukulima wake na kuweza kupanuka hata zaidi. Mimi naitwa Nicholas Wambua. Kilimo Almasi nakamilisha hapo kwa siku ya leo. Wiki ijayo nitakuwa nakuletea mazuri zaidi. Kwa hivyo salia hapa ndani ya NTV.